Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hatimaye Simba Sport Club, mabingwa wa nchi, tayari wameshamalizana na beki wakati wa timu ya Gor Mahia ya Kenya. Bwana Onyango amemalizana na mabingwa wa nchi na tayari na muda wowote yuko tayari kuwasili nchini kwa ajili ya kutambulishwa. Bwana Onyango mwenye umri wa miaka 27 anayechezea timu ya taifa ya Kenya, inasemekana kwamba alikuwa huru kabisa, na ndio maana Simba Sport Club wamempata kwa urahisi kabisa, kwa sababu yeye tayari alikuwa shamalizana mkataba na timu yake hiyo ya Gor Mahia ya huko Kenya. Na kama Simba Sport Club watamtangaza Bwana Onyango, tayari watakuwa wameshafikisha wachezaji watatu wanaosajiliwa na Simba Sport Club kutoka Kenya ama klabu ya Gor Mahia. Ikumbukwe vyema, mchezaji wa kwanza kusajiliwa kutoka Gor Mahia ya Kenya alikuwa ni Bwana Kagere, alafu baada ya hapo akafuatia Bwana Kahata, alafu baada ya hapo na sasa hivi wanategemea kumtangaza Bwana Onyango ambaye yeye ni beki wa kati. Lakini ikumbukwe vyema, Simba Sport Club ilimfukuzia kwa kasi zaidi beki wakati wa Chippa United ya huko Afrika ya Kusini, lakini ikaonekana kwamba timu hiyo haiko tayari kumwachia beki huyo. Bwana Frederick Subayuva mwenye umri wa miaka 25 anayechezea timu ya taifa ya huko Burundi, inaonekana alikuwa bado ana mkataba mkubwa na timu yake, ndiyo sababu iliyopelekea bwana huyo kutokusainiwa Simba na hatimaye Simba kuhamishia majeshi yao huko kwa Bwana Onyango wa Gor Mahia ya Kenya. Huu ndo usajili wa kimya kimya na hii ndio Simba. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi na uendelee kupata habari hizi kwa wakati zaidi.